Young Africans wameweza kutangaza uzinduzi wa uwanja wao. Tumeona pia ramani the way ambavyo itavyokuwa ramani yao, jinsi ambavyo uwanja utavyoonekana, muonekano wa ndani, lakini pia wameonyesha uwanja wao muonekano jinsi gani ambavyo utakuwa kwa nje na kila kitu ambacho kitakuwa pale. Sasa baada ya kumaliza kila kitu, zoezi limekamilika, lakini pia viongozi waliweza kuongea speech zao pale, akiwemo GSM mwenyewe, lakini pia wakiwemo viongozi wengine wengine. Lakini swala kubwa ambalo liko kwenye mabano ni kuhusiana na kile ambacho wamekificha. Ni kwamba hawa jamaa wameshatangaza tayari kwamba jinsi gani uwanja utavyokuwa, lakini kuna vitu ambavyo hawakuviweka wazi moja kwa moja. Kwa hiyo wametangaza kuzindua uwanja, lakini kwenye upande wa swala la kuweka tarehe gani au tarehe ngapi uwanja utaanza kujengwa, hapo ndiko ambako wamewaacha watu midomo wazi. Sasa ishu kubwa ambayo mimi najiuliza ni kwa nini hawajaweka wazi kuhusiana na hilo swala kwamba uwanja bwana utaanza kujengwa tarehe ngapi, isipokuwa wao wameweka kwamba maximum bwana uwanja utachukua miezi 18 mpaka miezi 24, kwa maana miaka miwili hapo itakuwa umeshakamilika. Je, ni lini uwanja wa Young Africans utahamishwa kutoka kwenye ramani kuja kwenye uhalisia? Hilo swali mashabiki wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Hata ukipitia kwenye comments utaona the way ambavyo watu wanavyolalamika kuhusiana na uwanja kwamba kwa nini msiutoe kwenye laptop na kuurudisha moja kwa moja kwenda kwenye uhalisia, ndiko mtiti unakuanzia. Kumbuka uwekezaji wa uwanja ni uwekezaji ambao unachukua mamilioni ya pesa, lakini pia kuachana na hicho kitu ambacho wamekificha kuhusiana na tarehe ambayo wanazindua au wanaanza kujenga huo uwanja. Issue nyingine ni kwamba capacity ya uwanja bado hawajaweka wazi kwamba kwa sasa mmetangaza kujenga uwanja, lakini utachukua idadi ya watu wangapi, kitu kama hicho walificha pia. Sasa gumzo ni kubwa mtandaoni, mashabiki wamekuwa wakijiuliza, je, uwanja wa Young Africans kwa sasa umeshatangazwa na ni lini sasa utahamishwa kutoka kwenye ramani kuja kwenye uhalisia? Yo, kumbuka hii ni Mponela Update. Dondosha comment zako afu tuambie kwa kile ambacho unakiona au viongozi kuficha kuhusu tarehe ya kuanza kujengwa kwa uwanja wa Young Africans ni sahihi au inakuwaje? Maanake mashabiki bado wako midomo wazi wanajiuliza, ama kweli uwanja ni mkali, una vitu vingi sana ambavyo vimeorodheshwa pale, vimeonekana, lakini pia muonekano tu wa uwanja ni mzuri sana, na hata ukiangalia speech ambayo kaifanya Ally Kamwe ni kwamba kausifia sana kwamba ndo uwanja ambao utakuwa bora barani Afrika, ukiutoa ule wa pale Morocco, basi wa Young Africans tutaweza kufuatia. Aha, je, ni lini uwanja wa Young Africans utahamishwa kutoka kwenye ramani kuja kwenye uhalisia au kuutoa kwenye laptopu kama wanavyosema mashabiki na kuupeleka kwenye uhalisia? Na mimi nimekuwa nikijiuliza swali hilo hilo ambalo wewe umejiuliza. Dondosha comment zako afu tuambie. Mimi ni Saden. Bye bye.